The alarming rate of youth unemployment and other pressing national challenges, Bunge la Mwananchi has officially been launched in Westlands, Nairobi County. This grassroots platform seeks to empower young leaders by amplifying their voices in the fight for democratic rights and meaningful participation in decision processes. Speaking during the launch, the senator for Busia County, Okiya Omtatah, among other leaders, said that the platform represents a crucial step in engaging young people in national discourse and ensuring that justice and equity are at the forefront rather of the country's development agenda.
Sisi tungependa kuona dola ambalo linatawaliwa na sheria ikianza na katiba, na kupitia vuguvugu kama hili la Bunge la Mwananchi ndio tutaweza kujieleza, tutaweza kujadiliana na tuweze kukubaliana vile tutasonga mbele bila kuangalia sura ya mtu ila sera za mtu.
Just appealing to everyone, venye tunaweza shikana, venye tunaweza leta akili zetu pamoja na venye tunaweza zunguka hii nchi sisi wote, ndio tuweze kuleta ideas zenye zinaweza leta healing kwa hii nation for the next like 50 years.
Viongozi katika hali ya Kenya hawaeleweki. Ukiweka imani kwa viongozi unapata kwamba wanasifu tu ama watafurahi tu wakati hao wamepata, lakini kama hawana ndio wataanza kuambia vile serikali haiendi vibaya. Ndiposa tukaamua tufungue Bunge la Mwananchi ili mwananchi apate kuelimishwa.
We can create jobs for this our opportunities, our vijana wa chini pia nao pia kina mama wetu wasikuwe tu wakilia wakisema serikali ni mbaya. Let them come and take action na wapate kuongoza hii country.
Well, that story from the Bunge la Mwananchi in Westlands leads us to a short commercial break right here on Weekend at 1. We'll be back with many more developments for you. Stay with us.